Naingia kwenye kazi, mimi natetemeka, vile vitu vinanuka, yule mtu kaisha haribika. Sasa yale maji yaliyojitenga, maana alikuwa kaisha pasuka tumbo, kaisha pasuka mwili, tayari umeshaharibika, basi ananuka kweli kweli. Sasa yale maji maji ndio kunywa. Akatoa kikombe akampa mwenzangu ambaye wale niliowakuta kipindi sisi tunakuja kutoka kwenye yale maji ya moto kule porini, kuna watu tuliwakuta vijana wawili na yule bibi na mashehe walikuwepo. Wale vijana nao ni wanafunzi wenzangu na wao. Kumbe mimi nimeingia kwenye mtihani bila kujua na sikupewa taarifa, kwa sababu kule hawapeani taarifa, yani usijue kinachoendelea. Kwa hiyo mimi kwangu pale ikawa ni mtihani ule. Kumbe natoka kwenye mtihani huu unaingia kwenye huu. Tumeshatoka kwenye yale maji tayari nimeshashinda, bado mtihani huu hapo mwingine. Yule shehe akatoa kikombe akampa yule mwenzangu, yule kijana. Yule kijana alikuwa ni wa kike. Yule kijana akachota ya kwanza, akanywa yale maji akayatema. Yule shehe alikuwa ametusimamia akasema wala. Yule binti akaanguka akafa. Tukabaki wawili, akatuambia mmeona sasa huyu mwenzenu nilichomfanyia, na nyie mtakuwa kama hao. Hakuna msaada hapa, mtu asilete mchezo huu, sio mchezo, hatufanyi mchezo. Mimi sasa natetemeka, nasema kama huyu ndo ameshindwa, mimi nitaweza kweli? Natetemeka, najua ndasa leo nakufa, leo ninakufa. Nitaweza kunywa maji ya maiti kweli aliyeharibika namna hii, ananuka? Sidhani kama nitaweza, lakini leo kama nitashindwa nitakufa kama huyo aliyeanguka chini. Na kweli tunamuona mtu ameshaanguka chini amekufa, sio mchezo, sio jambo la mchezo hilo. Lazima hapo utatetemeka. Katika hali ya kikawaida kwa kweli huwezi, unaweza kusema kwamba bora mimi mnifunge tu jela mpaka ibomoke, yani mnifunge niishi mule mpaka nitakapokufa, kuliko kunipa huu mtihani. Ni mgumu sana kibinadamu. Akaja sasa yule mwenzangu na yeye alisema mimi sinywi, yani bora nife, sikubali kunywa vitu kama hivi, sikubali. Alipokishika kile kikombe akasema mimi sichoti, mashehe na wakubwa mtanisame, siwezi kitu kama hichi, siwezi. Akamwambia upo tayari kufa? Akasema mimi nipo tayari kufa, yani nipo tayari kufa, mtakavyofanya ndiyo hivyo, siwezi vitu vinanuka namna hii. Anafumba pua hivi, yani anasema yeye hawezi. Yule mtu alikufa kama alivyotaka kufa. Kule ukitaka kufa unakufa na hauna faida yoyote na hakuna hasara itakayojitokeza kwao. Ukitaka kufa unakufa. Samani tunayo tu huku kawaida, katika ulimwengu wa kikawaida penyewe mtu kumuua sio rahisi, lakini kule ukitaka kufa unakufa na hapati hasara wenzako. Sasa alivyokufa wamefika wawili, nimebaki peke yangu.
Unaweza ukatukumbusha kwa kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Kipindi hicho mimi nilikuwa na umri wa miaka 10. Wenzangu sasa wawili wote niliowakuta wamekufa, mimi sasa huku moyo usio wa kwangu, yani natetemeka sana, yani ni kama mtu nataka na mimi kufa, lakini mimi kufa ni kwa staki. Hilo nilishalisema tangu zamani kwamba mimi kufa kwa kweli, kitu ambacho kinachohusiana kufa, hapana, kwa kweli sikubali. Nilikuwa napenda sana kuishi duniani, kufa ni kwa staki. Ikafika sasa zamu yangu sasa, hakuna mtu mwingine wa kusema mimi nitamtegea. Jicho lote na hasira zao zote zimenielekezea mimi, kwa sababu wote wawili wameshafeli. Kwa hiyo ile kazi wao waliambiwa waisimamie, kwa sababu utakaposimamia kazi ikienda vizuri huwa wanapandishwa cheo na shetani. Kwa hiyo hivyo walivyofanya, yani ni makosa makubwa sana, watapeleka hesabu gani kule kwa mkuu? Kwa hiyo walijisikia vibaya, wakawa mwingine akashika nani kanzu yake akailarua akaichana hasira, akavua na kofia, hasira sana. Na kwa mtu mchawi akifanya hivyo, kuna nguvu ambazo anaweza kuachilia ambazo mbaya zikakuzuru muda huo huo na msaada usipate.
Yaani hapo ndio wakaanza kuniambia mimi sasa, wewe ukishindwa hautakufa kifo kama walivyokufa hawa cha ghafla. Wewe utateswa kwanza. Ukaletwa moto, moto tu, yani uliletwa tu kimiujiza yao. Umeona ule moto ndipo utakapoenda kukuweka, na ni moto mkali. Nikasema mimi leo kule hakuna kusema Mungu kule, kwanza hiyo akili unakuwa huna. Nikasema leo ninakufa, lakini ule moto mimi utaniasili. Nikienda kuwekwa pale nitakufa kifo kibaya sana. Kufa kifo huku unaungua ni kifo kibaya. Nikajikaza, nikajikaza, nikajikaza. Yule bibi nilivyomuona akanitia moyo. Akaniambia mimi nakuaminia na yote niliyokufundisha hapa, naomba usiniangushe. Akanipa moyo. Watu sasa wapo wamekaa wakubwa kabisa na akili zao timamu, wanaangalia mtihani wona kwenda kufanya. Nitakapofanya vizuri wao kuna kitu ambacho kitatokea. Nikashika kile kikombe, nikachota ya kwanza, nikafumba macho, nikanywa. Nilijisikia vibaya sana mwilini. Ni vitu vibaya vibaya sana, na sijawahi kufanya hivyo, ndo ya kwanza. Ni vitu vya hatari. Nikachota kingine cha pili, nikanywa. Nikakaa muda, nikachota cha tatu ndo cha mwisho, nikanywa, nikaanguka na pale pale. Nikaona watu wanapiga makofi, nguvu zote zimeniisha mwilini. Lakini wao wakaanza kupiga makofi, umefanya vizuri, nyenyuka. Nikanyenyuliwa pale, nguvu sina mwilini, yani ni vitu ambavyo ni vibaya sana vile. Nilipotoka pale wakaniambia umeshinda huu mtihani, tunaenda kwenye mtihani sasa mwingine. Nilipomaliza ule mtihani wa pili, wakaniambia kwamba tunatoka hapa tunaenda mtihani sasa wa tatu. Ila yule bibi akaniambia kwa kweli ungeshindwa ungenitia aibu. Aibu ningeipata mjukuu wangu, ila na imani umeshinda hili na hilo liliopo kule utaenda kushinda. Na ukishinda kuna zawadi yako nitakupatia, ila naomba uwe na moyo uvumilivu. Nikasema sawa, lakini hali yangu ilikuwa sio nzuri ya kimwili. Mwili ulikuwa unaniuma, alafu najisikia kama kichefuchefu kwa sababu vitu ambavyo hauvinywi, kwamba katika hali kwamba labda kwa mfano labda wanasema kwamba katika hali ya nguvu za giza, labda kama unaweza kusemea kwamba labda kiini macho alichotumia kwamba kusema kwamba unakunywa kumbe haunywi. Nilikuwa ninakunywa nikiwa nimetolewa nguvu zote, yani katika hali ya ubinadamu tu kabisa, yani hali ya binadamu tu, sio kusema kwamba kwa sababu unakuwa na nguvu za kichawi zinakusaidia. Kulikuwa hakuna nguvu yote kwa inanisaidia mimi katika mwili wangu, zote zilikuwa hazifanyi kazi. Mtihani unapopewa, unapewa mtihani ukiwa kwenye asili yako ya ubinadamu kabisa kabisa, kwa sababu ukipewa nguvu ule sio mtihani pale, utakuwa unafanya vitu kufuatana na jinsi unavyosaidiwa. Labda mimi nimepigwa, alafu kumbe kuna kitu ambacho kinazuia mimi nisisikie maumivu, hapo sijapigwa. Mtihani unapokuwa unapewa katika hali ya ubinadamu. Kwa hiyo yale maji niliyanywa katika hali ya ubinadamu wa kawaida kabisa kabisa. Kwa hiyo maumivu nilikuwa nayasikia na hali mbaya ya udhaifu tumboni nilikuwa nasikia, vinaunguruma vile vitu vichafu vile. Kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya sana sana sana. Kwa kweli sikupenda, lakini kwa sababu ni mtihani nilikubaliana nayo itakavyokuwa ndio hivyo. Lakini tulipotoka hapo nikaenda sasa kwenye mtihani wa tatu ule nilioambiwa. Kufika kule tulikoambiwa kwamba tunaenda, kufika ni sehemu ambayo kwa kweli ni mbaya. Kuna wanyama wakali, kuna majoka makubwa sana. Ndugu msikilizaji, sijawahi kuona nyoka mwenye vichwa 7, lakini kule niliona nyoka mkubwa sana, hata kutembea ni shida. Mkubwa, yani ukubwa tofauti na ninavyoelezea mimi. Ni ukubwa ambao siwezi kuelezea ni wa namna gani, ila kitu kikubwa unapokiongelea elewa ni kikubwa.
Yaani yule nyoka na vichwa saba. Sio kwamba ni vichwa vya nyoka tu. Kuna kichwa cha binadamu, kuna kichwa cha simba kipo hapo kwenye ule mwili, ila ni nyoka. Kuna kichwa ambacho kipo katikati, huku vitatu, huku vitatu, kimoja katikati, ndio tuseme kwamba ndio kikubwa. Hicho ndio cha nyoka. Yule nyoka anaongea kama binadamu na unamuelewa. Sasa kwenye ile pori kulimejaa vitisho vingi vingi vingi, vitu vya ajabu. Kuna majitu makubwa yana mikia, yani ni hatari kwa kweli. Ninapozungumzia hatari, ni hatari kweli kweli, sio mchezo. Ile pori kwa ni hatari, moto unawaka kule, unaona, afu vile viumbe haviungui. Ila mimi niliposimama nasikia maumivu, ila wale walioko kule ndio wakuta moto unawaka. Ni kama vile umeweka kitu kipo katikati ya moto alafu hakiwaki. Ni kama vile sehemu kwa sababu mapolini waga kuna ile muda wanachoma moto porini. Sasa chukulia ule mfano kwamba wamechoma moto porini, ila vitu viliopo mule havina tatizo lolote, ila moto unaona unawaka na hakuna anayeungua pale. Ndivyo hali niliyoikuta. Alafu wewe umeenda unaanza kusikia joto kali. Nilisikia joto kali, nilitupiwa wa kutupiwa tu. Yani tulipotoka pale, maana tulienda na usafiri, wale hawatembei kwa mguu. Kufika pale, yani nilitupiwa kutupiwa tu chini kwenye moto, afu wanyama wakali ghafla. Alafu kule nilikotoka na kwenyewe hali yangu haijawa nzuri. Yani unachanganyikiwa zaidi ya kuchanganyikiwa. Yani kama ni hali mbaya ndio inazidi kuwa mbaya. Kwa kweli nilipofika kule nikasikia mwili wangu unawaka moto, changanya na vile vitu, basi ikawa yani hali yangu ikawa mbaya. Nikawa najiuliza moyoni kwamba nimeshinda lile, ila hili sidhani kama nitashinda, kwa sababu sijajua kinachokuja kutokea. Alafu na wao hawakuambii kwamba nenda ukafanye hivi ukafanye hivi, utajua mwenyewe. Ila mtihani uliopo kule ndiko utakapokutana nao ni huo huo, utajua jinsi gani utakavyofanya. Nilipotupiwa pale kukutana na wale watu wa ajabu, nilianza kuijiwa na vitu vya ajabu. Nikisema ajabu, ni ajabu ambayo haiwezi kuonekana kikawaida na haitakuja kuonekana, kwa sababu ni hatari kubwa inayopatikana katika ulimwengu wa kiroho, mashetani tu. Hiyo haiwezi kuonekana kikawaida, na ikionekana hakuna uzima. Mungu anatupenda sana. Laiti vile vitu akasema kwamba viruhusu vionekane mtaani kwako, utahama. Ni hatari sana, hata uwe na nyumba nzuri vipi, utaondoka mwenyewe. Ni hatari kubwa sana. Nikawa naijiwa na watu wa ajabu. Nani amekwambia uje huku? Tunakula nyama. Tunakula nyama. Sema ukitaja uliokuja nao, sisi tunakuacha mzima. Nikawa nalia. Wanakuja na mapanga. Nikaja kuona kwamba kwa mbali kwenye ule moto kuna watu wanakuja wamebeba mtu analiwa huku mzima, anafurukuta huku analiwa, mwingine anauma mkono, mwingine kichwa, mwingine akaja kanyofoa lote tu kichwa likatoka, likabaki tu shingo na kiwiliwili, anaenda anakula. Mwingine akaja akachukua mguu mzima, mguu mzima kabisa, napoongelea mguu mzima kuanzia kwenye unyayo mpaka mwishoni kwenye kiuno, kalinyofoa la kuvuta kama wanavuta nyama ya kuku. Ni hatari sana, sio vitu vya mchezo. Wanakula wananifuata. Yani wanakuja sio kwamba wamefurahia, yani kama vile wanakuja, yani kama vile yani wanakuja lile eneo, yani kile kilichotokea hawajapendezwa nacho. Yani wanakuja kwa kuniforce kitu, yani kama vile wameona kibaya kutokea mimi pale, ikawa kama vile nimefanya kitu ambacho cha ajabu kwao. Nimezungukwa sasa na mapanga, majoka yananifuata, simba hawa wanaunguruma. Ungurumo wa simba sio mchezo. Mmoja tu, yani akitokea mmoja. Mimi katika maisha yangu sijawahi kumuona simba katika hali ya kawaida anaunguruma, sijawahi. Ila kule niliona anavyounguruma, na mungurumo wa ajabu. Kwanza unatisha, pia unachanganya akili. Yani ile pale haikupi tena muda wa kufikiri, hautafikiria. Yani tuseme kama vile hautafanya jambo lolote. Miungurumo na vishindo vilivyopo kule.
Na watu walionizunguka ni hatari. Wananiambia huyu unayemuona tunamalizia kumla na wewe tunakula, tena wewe ni mtamu kweli kweli. Wakaanza kunipigia kula, kunigombania, huyo ndamchukua mimi. Hapana mimi, ngumi zikaanza pale, mapanga wanapigana. Mimi natazama hivi kwa macho yangu kabisa hivi, sio ndoto, sio kusema nini, kwa macho hivi naona huku nalia. Likaja joka kubwa sana, yani haraka haraka tu likanivingilisha, likanibana mbavu pamoja na miguu. Lianza kuvingilisha miguu, zikashikana hizi miwili, nilikuwa nimesimama. Likanibana mpaka kwenye mbavu, likaachia shingo, alafu kile kichwa chake sasa ndio likawa limeniangalia ana kwa ana kwamba mimi nakumeza, sema umekuja na nani, nakumeza sasa hivi. Na mdomo kweli ukiangalia ni mkubwa mkubwa kweli kweli, nakumeza. Na likiachama hivi mdomo wake kweli, yani unaona kabisa mimi naenea, hata tuwe wawili humu tunakaa. Ni kubwa, ninapozungumzia ukubwa ni kubwa kabisa la kukaa, yani mnaweza mkaingia kwa pamoja hata watatu. Yani ninavyoachama hivi hadi mimi napungua, nakuwa mdogo. Yani ule mlango wake mdomo. Nikasema kweli leo ninakufa, ninalia. Lakini mimi nikawa na roho ngumu, sikusema. Nimebanwa mbavu, sipumui vizuri. Vitisho na kelele zile za yale majitu nazo zinanichanganya akili, lakini inatakiwa niwe na msimamo mmoja tu. Sikuambiwa kwamba nisiseme au niseme, ila mimi nilijua kufuatana na maswali yao, nilijua mtihani wangu hapa ni kutokusema wale niliokuja nao tu basi. Ndio nilijua hivyo, japokuwa sikuambiwa ukaseme hivi ukafanye hivi, ila unaangalia point wanayokuja nayo wao, wanapokubania ndio elewa mtihani wako huo, sio mpaka uambiwe. Ila nilivyoona wananibana, kila mmoja ananiambia sema uliokuja nao, sisi tunakuacha. Nikajua kabisa hapa kumbe nikisema basi hapo nitakuwa nimeharibu kila kitu, ila nisiseme, nione kitakachotokea. Kama nitakufa basi haya nimeyataka mwenyewe. Sikusema, hatimaye nikalia, mbavu zimebanwa, pumzi haitoki, nikaishiwa nguvu. Nikawa tu nimelegea kwenye ile linyoka, yani kichwa sasa changu hiki hakina nguvu tena. Sasa itakapofanyika basi. Nikapoteza fahamu, nikuja kushtuka hivi, kuzinduka, nikakuta nimeshaachiwa. Ni yani sehemu ambayo niliopo na wale wenzangu wapo, wale mashehe tuliokuja nao wamekaa pale, na yale majitu yamekaa kwa utulivu, lile linyoka lile kubwa limekaa pale, limekaa tu vizuri, lile lingine lile kubwa kabisa lenye vichwa saba nao limetulia. Ila sasa mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nimekalishwa, nilikuwa nimekaa juu ya mgongo wa mamba, mamba mkubwa sana kama jiwe limelala pale. Yaani hata ukibonyeza hivi hakuna kuipata nyama, ni gumu, lakini yule ni mnyama. Nimekaa pale, nijikuta nimekaa. Nilivyozinduka hivi nikaona wanapiga makofi wale mashehe. Safi sana. Wewe kwa kweli utafanya kazi vizuri. Safi sana. Yaani nikawa napewa pongezi sana sana. Ndivyo ilivyokuwa siku hiyo. Mtihani huo sasa ni watatu. Akasimama mmoja mwakilishi wa mwongeaji, akasema sasa naomba tusikilizane hili swala, naomba mnisikilize nitakaloongea. Huyu tumemleta kwenu akiwa anamalizia mtihani wake na ameonekana kwamba ameshinda, mpigeni makofi. Nikapigiwa makofi pale, wakashangilia. Mimi nimekaa tu pale, sina hamu kwa yale yote yaliyotokea, sina hamu, nguvu zimeisha niisha, akili sio yangu. Yaani kwa kifupi, chote kinachoongelewa cha kunipongeza mimi nilikuwa sijakipenda hata kimoja, ila nilichokuwa na kimenipendeza ni kile cha uhai wangu kuwepo tu, ila yote iliyokuwa naongelewa kwa kipindi hicho nilikuwa sioni kama ya maana. Sawa. Akasema kwamba huyu namtambulisha kwenu, mkimwona sehemu anateseka anahangaika mumsaidie. Na mimi nikaambiwa watazame hawa, kwa sababu mimi nilikuwa nimeinama tu hivi, Sitaki hata kuangalia kwa sababu kwanza walichonifanyia ni kitu kibaya mwanzo nilipofika. Kwa hiyo sikuwataka hata kuangalia, kwanza wanatisha. Afu kingine nilikuwa najiuliza hawa mimi nitakutana nao wapi? Alivyokuwa anasema kwamba hawa utakutana nao sehemu mbalimbali, mimi nikawa tu kimya. Basi wao wakaambia kwamba huyu ni mwenzenu, mkikutana naye sehemu yoyote anaonewa, mumsaidie. Wakakubali. Na mimi nikaambiwa watazame, nikawatazama, nikainua macho yangu nikaangalia pande zote zote naangalia. Nikawaona, akamwambia umewaona? Nikaona, nikasema ndio nimewaona. Sasa hawa ni wenzako, ukiwakuta sehemu yoyote wanasumbuliwa utawasaidia kuanzia leo. Mimi moyoni nasema hivi, hawa mimi nitawasaidia kweli? Na uwezo kusaidia majitu ya namna hii kweli? Naona joka limekaa pale lina vichwa saba, sio mchezo, sio jambo la mchezo hilo. Mimi nitalisaidia kwanza, nitaliona wapi? Kwa ila nikabidi nikubali, sawa. Ni watu ambao natambulishwa, sitakuja kuwaona. Kwa akili yangu mimi ndio najua hivyo, lakini naambiwa kwamba nitakuwa naonana nao. Mimi nikakubali, nikasema sawa. Kwa hiyo wakaniambia kwamba sasa hivi tunakuacha uende ukapumzike nyumbani, ila kesho kuna sehemu utapelekwa. Wakanirudisha nyumbani, nikafika nikalala. Siku yenyewe sikulala usingizi wa kawaida. Niliamka saa 6 mchana ndo naamka, niko hoi, homa imekubali, mwili umechemka. Acha kufuatana yale mambo ya usiku yaliyotendeka, mwili wangu ulikuwa hauko vizuri kabisa, kwa sababu vyote nilivyokuwa nikifanyiwa yani kibinadamu, ambayo yani sikupewa nguvu yoyote ya kunisaidia kusema labda nilikuwa na majini yananisaidia nisiumie nisifanye hivi. Jinsi nilivyokuwa na pitisho pitisho mote, maumivu nilikuwa nayasikia na uchungu nilikuwa nausikia kama kawaida tu. Kwa hiyo hali yangu ilikuwa sio nzuri. Nimeamka saa 6 ndo naamka. Mama akaniambia, we mbona umeamka kama vile unaumwa, uendi ina maana shule mpaka huu muda wenzako wameshatoka saa 6 hii ni kwa la kwanza. Mimi nikamwambia hebu niache, niache. Mimi nilikuwa na majibu kwamba ya kupenda mwenyewe tu. Niache mama, kwanza huwezi kujua mimi naumwa nini. Niambie sasa unaumwa nini? Nikamwambia mimi niache, najua mimi hata nikikueleza wewe huwezi kunisaidia. Ni bora niende kwa yule bibi yangu, ndio yule ambaye ni mchawi, yule jirani. Nikaenda nikamuelezea, bwana mimi naumwa. Sasa unaumwa? Yeye akaingia ndani akatoa madawa akanipa, akaniambia chukua haya madawa umeze. Akanipa maji na vile vidawa vile ni vimiti miti tu tuwili tulikuwa tudogo tudogo tumechongwa chongwa tumewekewa na maushanga. Nikapewa ni vimeze. Mimi nikasema hivi hapa ndio nitapona. Nikameza, nilipomeza nikaona kwamba vile vitu vinatembea mwilini. Nikaanza kuona kwamba maumivu sasa yanaanza kutoweka. Naanza kuwa na amani. Nilikuwa sina amani moyoni. Kwanza nilikuwa nasikia tu yani kama vile hasira, sina raha yoyote kwa kipindi hicho chote. Kufuatana na yale mambo niliyofanyiwa usiku ni magumu. Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri. Haya basi kachukue maji uoge. Nikachukua ndani maji nikaoga. Tukamaliza kula chakula pale. Akaniambia nenda ukapumzike kwa sababu usiku kuna kazi kubwa. Nikaenda kupumzika. Nikamwambia kazi gani? Hataki kusema. Namwambia niambie hata kidogo, angalau hata niwe tu, angalau najua napopelekwa ni sehemu fulani. Akaniambia wewe haya yote utayajua kule kule, mwijukuu wangu, uwe mwelewa. Na jinsi nilivyofundishwa kwamba niwe mwelewa, na kweli nikawa mwelewa. Nikamwambia sawa, nikaenda kulala huku nawaza sijui kingine nini tena usiku. Kwa kweli nilikuwa sina raha. Chakula cha usiku sikula, mawazo. Yaani nakuwa naomba kwamba ule muda ule wa saa 6 bora usifike, kwa sababu mchawi anaanza kufanya kazi usiku saa 6 ndo anaanza kufanya kazi zao. Kwa hiyo inabidi ulale mpaka saa 6. Mimi sikulala, siku yenyewe sikulala. Nipo tu na wale watoto wenzangu wananiambia mbona ulali Abdalla? Nikamwambia mimi nitalala, lakini kwa sasa hivi sina usingizi, nyie laleni. Hatimaye wakalala wote. Mimi nikawa tu nimejinamia tu nimekaa najiuliza sijui ndio itakuwaje leo. Ilipofika saa 6 kweli nikaona tena yule bibi amekuja tena kivingine tofauti na siku zote.
Anakujiga peke yake. Sasa wamekuja wanne, mapande ya majitu tena, wanaume wote, yeye ndio wa kike peke yake. Katika ile hali na ule usafiri uliokuja nao, nilivyouona mimi kwa kweli nikaishiwa nguvu, nikasema haya, leo ndio ngumu. Mkuki ndio usafiri. Wachawi wana usafiri mwingi sana, sio ungo tu. Ule mkuki unaushika kwa pamoja, yani aliyeushika yule dereva anakaa mbele, dereva anakaa mbele, anashika kule kwenye ncha, na mwingine anakuja kushika mkono wa kushoto huku umesinzia, alafu ndio mnaruka sasa. Ila ukiachilia ndio unaanguka mpaka chini, unaweza kaumia. Kwa hiyo unafundishwa kwamba usiachie, ushike ukaze. Mimi
Yaani mkishika huo mkuki ina maana mnaukalia ama unaushika huku mmebembea chini?
unakuwa umebembea chini, ila mkono ndo umeshika. Huo ni usafiri. Sasa tulivyotoka pale ndo tukawa tumeondoka kwa staili hiyo. Sasa siku yenyewe, ndugu msikilizaji, ndio kwamba naweza nikasema kwamba mchawi hamuogopi mtu mwenye ilizi, mchawi hamuogopi mtu sijui kwa sababu amechanja chale nyingi sana mwilini. Hiyo sio kujikinga na uchawi. Na hata hao wanaokuwa kwamba wanasema kwamba mtoto anamfungia lilizi kiunoni asilogwe, hakuna. Pale unakuwa umemsajili tu kwamba unajua kwa shetani ukisema kwamba umfunge vile hawezi kweli kumloga, kwa sababu si yupo naye kila mara, yule ni mali yake, kwa hiyo hangaiki nao. Lakini sasa nikisema kwamba narudi nyuma kwamba kwenye ile safari yetu tulikuwa tunaenda, kilichotutokea ndugu msikilizaji njiani ni kikubwa, na tangu nianze sijawahi kukiona. Tulipita sehemu, ilikuwa siku ya Ijumaa, walikuwa wanafanya maombi kwenye kanisa moja hivi, sijui ni kanisa lilikuwa la dhehebu gani, lakini hilo ni walokole, ndio wenyewe wanapenda kufanya maombi. Kwa kipindi hicho nilikuwa sijapewa hata elimu ya walokole iko vipi, nilikuwa sijapewa. Sasa tumeenda na nilikuwa na watu ambao wenye nguvu za ajabu. Tumeenda sasa kufika mbele, si tulikuwa tunaelekea huku Singida, huku ndo tulikuwa tunaelekea kule. Sasa kufika njiani, tumefika sasa ule mji wa hapo. Sasa kabla tujafika eneo tunaloenda, hapo njiani kulikuwa kuna kanisa linafanya maombi usiku, na walokole usiku ndo wanafanya maombi. Ghafla nikaona ule mkuki unaanza kuyumba, upepo mkali. Mmoja wetu akaachia chini, kanguka. Yule dereva akasimamisha ghafla, akasema jamani, huko mbele kuna hatari. Tena hatari hii sidhani kama kuna uzima.
Dereva alikuwa nani?
Dereva alikuwa mzee mmoja hivi, namfahamu yeye, alikuwa anatokea huku, kuna kisiwa kimoja kinaitwa Pemba huko Zanzibar.
Aha, kumbe hakuwa yule bibi.
Hakuwa yule bibi.
Okay.
Ehe. Yule mzee ndo alikuwa anatuongoza yule. Bibi naye alikuwa amefuatia kwa mbele yake, ndo alikuwa wa pili kutoka yule mzee, anafuatia yeye na kuja mimi na huku nyuma wengine walipatikana wakwenda. Kwa jumla naweza kusema tulikuwa watano. Wale waliokuja kunijia walikuwa wanne na mimi nilikuwa watano. Ehe. Sasa wale wote walikuwa ni wale ambao wamekomaa kwenye uchawi. Mimi ndo nilikuwa mwanafunzi peke yangu. Lakini cha ajabu mimi sikuanguka. Alianguka yule ambaye walikuwa naye ni mkubwa, ambaye na yeye kwenye hayo mambo ni mtu ambaye mwenye nguvu za ajabu. Akaanguka, alikuwa nyuma huko. Akaanguka. Yule bwana akaniambia, sasa hapa tutakwisha. Na hatari kama hii, sikilizeni niwaambie. Nikawa na sonto sana mimi, hasa wewe, maana wale wengine wote ni wazoefu. Akawa ananiambia wewe uwe makini sana, alafu wewe ndio unaweza ukatusababisha sisi tukapata matatizo, kwa sababu wewe hapo ulipo hujui chochote. Akawaambia wale wengine, jamani, tujaribuni kumbeba huyu ili tusipate madhara, huyu haelewi chochote.
Akaniambia kwamba yule dereva kwamba sikiliza nikwambie, umepona pale? Akasonta kwa chini mbali sana, huwezi kuona kwamba kawaida. Nikaona jengo katika hali ambayo yani ya kikawaida, jengo lipo kwa mbali. Akaniambia humo ndio tatizo linapotokea. Sasa cha msingi tuanze kuzuia maombi, kuyavunja nguvu ili tupite. Na kawaida ya ule usafiri, yani utakapolenga kwamba napitia hapa, hakunaga kona kama barabara kusema kwamba nitapita kona hii ni pakwepe, hiyo haipo. Yani ulipolenga kupita ni hapo hapo, ni moja kwa moja mpaka pale unapofika eneo husika. Hakuna kusema kwamba utazunguka njia ya mkato, kule hakuna njia ya mkato. Sawa, wakasema kwamba sasa hapa tufanye kitu kimoja, yatumwe majini makubwa makubwa yaende yakaue zile nguvu. Yaani wanauaje zile nguvu kanisani? Yaani wale wana maombi wachoke au wakorofishane kanisani au wasikie usingizi, basi yale maombi yatakapoishiwa nguvu tutapita. Yakaanza kutumwa majini, yanarudi yanasema sisi tumeshindwa. Yakatumwa tena mengine yakasema haiwezekani, tumeshindwa. Yakatumwa mengine yani mengine ndio hata kufika ya kufika, yakarudia njiani kwamba tumerudishwa na nguvu. Kwa kweli mimi nikawa kitu ambacho kimetokea tena kama vile mimi ikawa tena pale kama vile kini macho kwangu sijawahi kukiona, ni kigeni. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika pale mimi naona kama vitu vya ajabu sana. Sijawahi kuona hali ya namna hiyo, haijawahi kunipata. Afu mimi nipo katika hali ya kawaida tu, bado sijaanza kuwa mchawi, sijaanza bado. Labda ndio huko tulikuwa tunaenda, labda ndio nilikuwa nakabidhiwa kwa pale nilikuwa bado. Sasa wakasema hapa sasa haina jinsi. Tukaeni mpaka watakapochoka sasa wao wenyewe tutapita. Tukakaa saa 9 hii. Sasa kawaida ya uchawi isifike saa 11 mtaumbuka. Ndio yale mtu naambiwa kwamba mara kakamatwa sehemu fulani ameyaula, ameanguka juu ya bati. Yaani hakikisha ile jogoo ya kwanza ile inayowikaga ile alfajiri ile iwakute mmesharudi. Ikiwika huko njiani umekwisha. Hakunaga jinsi. Yaani mwanga usiwapate kabisa, mwanga unaokaribisha asubuhi. Kwa sababu mwanga unakaribisha siku nyingine. Sasa hapo saa 9 imefika, wakaanza kusema sasa huu muda ni mbaya. Ikachukuliwa simu. Sio simu kama hizi za kawaida, hapana. Simu zao wao ndo wanajua. Kuna mzee mmoja, nitaongea tu kwa ajili ya kujenga, kwa sababu mimi sisemi haya mambo kusema kwamba natukuza uchawi, natangaza uchawi, hapana. Lakini imekuwa shida sana. Kuna watu wengine walisikiza ushuhuda, wananifuata wengine na waonea huruma sana, wananiambia kwamba hayo mambo yanapatikana wapi. Mimi naelezea hivi kwa sababu vile vitu havina faida hata kidogo. Napenda kueleza kwamba wale waliopo huko watoke wamrudie Mungu. Sitangazi kusema kwamba uchawi huo sijui kuna watu wanahitajika. Hapana, mimi ukinifuata mimi sijui huo uchawi unapopatikana. Mimi nimeshakuwa mtu wa Mungu, namtegemea Yesu Kristo, ndiye anayeniongoza kwa sasa hivi. Kwa hiyo nitaomba kwamba wanielewe wanaosikiliza kwamba wasizanie mimi nautangaza kwa kufurahia. Hapana, isipokuwa mimi ninasema tu yale ambayo niliyoyapitia ili waone kwamba kuna Mungu yupo anazidi vitu vyote na akiamua inawezekana. Pale ikapigwa simu. Simu hiyo naweza nikasema kwamba mtanisame kwa sababu ya kujenga, naweza kusema kwamba ile simu ilikuwa ni maumbile ya mwanaume. Naweza kusema ni sehemu za asili za mwanaume zilikatwa, ikawa ndo mawasiliano sasa. Kama una Yesu unaweza kukatwa. Ndio kuna kipindi mtu anaweza kusema kwamba oh, mimi nguvu za kiume sasa hivi hazipo. Wakati kile kiumbe chako kile sehemu za asili umeshazibeba, umebaki huna. Kwa hiyo Yesu ni mzuri. Yule bwana akatoa ile sehemu ya asili za mwanaume akaweka sikioni hivi, mimi naona anaongea na simu, yeye anasema. Wakawasiliana, bana, halo, unanipata vizuri? Nakupata vizuri. Sio kwa lugha lakini hii inayoongea Kiswahili. Hapana.
Lugha zao ambazo walikuwa wanaziongea, ila mimi nilikuwa nazisikia na nilikuwa naelewa vizuri kama nilivyofundishwa. Akawa anaongea kwamba tunaomba msaada mkubwa sana, anawasiliana na watu wa huku nani, kuna kisiwa huko nani, huko Zanzibar huko. Kuna kisiwa kimoja kinaitwa Pemba, ni hatari. Sasa wanaomba msaada kule, kuna wazee watumwe waje. Anapiga simu kwamba bwana, tunahitaji fulani na fulani, anawataja majina, yeye ndo anawajua. Tunahitaji waje sehemu hii watusaidie, kuna hatari kubwa, mwenzetu tayari kaishapotea hapa unavyoona tunavyoongea, tupo tumeganda tu, tuna hali mbaya, kila tunachofanya kinashindikana, kwa tunawaombeni sana msaada wenu. Unaona, mimi nikaona anaongea na simu, akaweka pembeni. Ghafla kikaja chombo kina watu wengi sana, kimekuja kutoa msaada pale tulipokuwepo. Ile nguvu ni ajabu sana. Yaani ile nguvu, msikilizaji, kama sio Mungu huizuii kabisa. Yaani hakuna, ninakataa. Kama uko yani upo wewe, kama wewe una Mungu, una Yesu, ile nguvu huwezi ukaizuia. Na hawezi kuizuia kwa namna yoyote. Unapoamka salama, hiyo ni neema ya Mungu, sio ujanja wako kwamba mimi silogeki. Unalogeka tu bila Yesu, hawajakuamulia tu. Lakini utakapokuwa na Yesu hakuna chochote. Ona sasa Mungu alivyozuia ile nguvu, na ile nguvu ni ya ajabu. Wale wazee walikuja wako tupu, hawana nguo. Na wale wazee kuwaona kwake ni vigumu. Wale walikuwa wanafanya kazi kubwa ambazo nyie mkizishindwa, wao wakishindwa, basi wewe basi utakuwa salama milele mpaka Mungu atakapoamua kukuchukua. Hawatakufuatilia tena wale wazee ni wachawi wakubwa wale. Sasa wale wazee walivyofika wakasema kwamba kuna nini? Wakamuuliza yule dereva, akasema bwana, kuna hatari, tatizo liko hapo.
Walikuja na usafiri gani?
Wenyewe walikuja na ungo, lakini katika mazingira ule ungo ulikuwa umeshatanuliwa, kwa sababu ule ungo waga unatanuliwa, wanakaa watu wengi. Yule bwana alipopiga simu alitaka watu wanne, lakini wao walijikusanya wakaja wengi wengi, zaidi ya 200, wengi sana sana, wengi, wanawake kwa wanaume, watoto wote ambao wenye nguvu kubwa, kwa sababu unaweza kumuona mtoto kumbe ana nguvu kumzidi mzee. Kwa hiyo ile nguvu ilikuwa inaundwa iwe nguvu ya pamoja, alafu ndio litumwe kombora kwenye ile kanisa sasa ili tupite. Na walivyofika wakauliza kuna nini? Yule dereva akasema bana, tuna hatari, tunaombeni msianze kuuliza sijui kuna nini kuna nini, tuanze kufanya kazi ili tupite, si mnaona fulani hayupo. Na kweli kuangalia kweli fulani hayupo, kaisha angamia, kadondoka chini na uzima wake haupo tena, huyo kaisha kufa, kwa sababu yule alifikia kwenye mnara, huu mnara wa simu. Sasa kuna machuma pale ndio iliyo mnasa pale. Pale wale mabwana sasa wakasema kinachofuatia ni kuanza kazi, na mchawi ana imani sana sana, wanaamini kabisa watashinda. Wakaanza kutuma sasa makombora kwa pamoja, nguvu zote ambazo zinazokuwepo pale zinatumwa kwenye ile kanisa. Yaani hakuna kukaa kizembe, ni kazi kazi. Ndio nikaanza kuona watu wanafanya maajabu, wanabadilika na kwa upepo, anaenda kanisani anashindwa, anabadilika anakuwa kama sijui nyau, anaenda anashindwa kama nyoka. Haya, yani kuna wengine anaenda kwa nia ya kuzuia yale maombi, yani kupeleka kelele. Unaweza kashangaa kwamba mnaomba mnaomba, unashangaa tu mmoja anaanza kusema jamani, muda umeisha, tulaleni tupumzike, au tukae tuangalie kitu fulani. Au mtu anaweza toka kwazika, kiongozi mzuri sana kanisani, labda ndo mnamtegemea kwenye maombi, akapata hasira, mimi kwa kweli hapana, najisikia vibaya. Basi wale wanapata nafasi wanapita. Kwa hiyo hapo kila kitu kilichofanyika, nguvu zote, maombi yote, mashetani, majini yakawa yanatumwa pale ya aina mbalimbali, makubwa makubwa, yenye nguvu ambayo yani akitumiwa hata mtu uhai wake haupo. Ilikuwa inatumwa pale, lengo ni kuzuia tu maombi yale Yazuiliwe kwa muda tu mfupi tu tupite. Walikuwa hawana shida nao wale, ila walikuwa wanataka tu kupita tu. Lengo ni kupita tu, kwa sababu kule tulikuwa tunaenda wanasema kwa muhimu kweli kweli huyu kijana tunampeleka. Kwa hiyo tusipoenda leo matatizo makubwa yanaweza kutokea. Kwa hiyo pale na hakunaga neno kurudi. Ndio uwaga wako hivyo. Kurudi hapana kushindwa. Yaani kushindwa kama ni kushindwa.
Hawezi wakairisha kwamba kesho.
Hapana, kwa kweli. Hilo sijawahi kuona kabisa. Kwamba wamekutana kitu kwamba hichi kimetukwamisha basi turudi. Watarudi yani mpaka yatokee madhara wayaone kwa macho. Hapo sawa. Lakini hata mmoja hajamwagwa damu, hajazulika. Hapana kurudi salama ni marufuku. Kurudi salama wakati umeenda vitani, afu rudi salama. Rudi salama umeshinda, sio umeshindwa. Kawaida kama umeshinda rudi salama. Kama hujashindwa urudi au usirudi sawa tu. Ila urudi katika majeraha, umeumia au usirudi tu kabisa. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa pale kila namna ikashindikana. Wakaamua kwamba wale watu waliokuja kutupa msaada wanarudi. Sasa sisi inabidi tupite hivyo hivyo, itakavyokuwa ndiyo hivyo.